Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni rafiki wa gavana wetu, hata bibi yake amekuwa mwalimu wa gavana wetu kule Kenya High School. Kuna sababu kwa nini hajawahi kuwa rais wa Kenya, na ile sababu hajawahi kuwa rais wa Kenya nitawaambia leo. Yeye ile serikali inaanguka inakwisha, wanga anakimbia naenda kuingia huko. Alafu ile maneno inaitwa incubus. Kama saa hii tuseme uko kwa serikali, unaserve serikali na watu hawataki hiyo serikali, wewe unaenda kuingia huko kisiasa, unakwisha. Na hiyo ndio kitu alifanya, akafanyia Moi hivyo akiwa na NDP, akaingia huko. Kuingia huko na haya Moi anaenda ikakuwa vile ilikuwa, hajakuwa rais. Wakati wa Kibaki kisirani ndio hiyo, akaingia coalition government, hakuingia, hakupata. Wakati wa Uhuru ndio hiyo, akatishatisha Uhuru, wakaenda wakafanya sijui handshake and handshake, akaingia pale akakosa. Hata saa hii ameingia kwa Ruto, historia yake kwisha. Na sisi tunawaambia, tumeona wale wanamfuata, tumeona vile wamekuwa wakitusi Kalonzo. Kalonzo amekuwa na yeye na sisi tumekuwa nyuma ya Kalonzo, tukakuwa na Raila zaidi ya miaka 15. Na sisi tunashangaa saa hii kwa sababu wamepewa nyadhifa za uwaziri, ati wanaona ni kama amesalimia Mungu. Tunasema Kalonzo aheshimiwe. Kalonzo is the next president in Jesus name in the coming election. Na sisi hatuangalii nyuma na hatuongei tupembelezane, tunasema hivyo kwa sababu ni haki yetu kusema hivyo. Kalonzo ako na Wakenya. Sasa ile watu unaona watoto wetu vile wanauliwa, alafu wale watu wanawaua, wewe unakimbia unaenda kuingia huko ndani, alafu watu wako unawatuma kutusi Kalonzo. Lazima Kalonzo aheshimiwe. Na mimi, Your Excellency, hujaniambia niseme hii, lakini nitasema wale wajumbe walipiga kura yes na wanatoka eneo hili la Ukambani and generally in Kenya, siasa yao naona mimi imekwisha. Msikuje kuchagua kwa watu kama hao, waende waende wakiendanga sawa sawa. Watu kama hao ndio wasaliti. Badala ya waungane na gavana Wavinya Ndeti akileta barabara kama hii na wao wanaleta ingine, wao wanaenda kuuza wananchi wa Kenya. Hiyo ni mbaya sana. Sawa sawa. Kwa uti mwe gavana nugu.
Yes. Mama, mama, angalia juu. Look up. Your Excellency, look up.
Basi kwa heshima tumkaribishe DG ili aweze kumkaribisha our governor kwa makofi.
Kikamanengae mowau kana maundu angi. The construction of Miu Mwala, this is the Republic of Kenya, County Government of Machakos, Department of Climate Change.
Andũ makavanda kila kindu kiseo na mboga hano maikambila wa wau wa kansa nundu kiw'u ni kithengeye kitheu. Asante mwei nundu athima na ulilikana andu ma Mwala na wia museo ula uminie kunwa ni ngavana witu.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe. The Minister of Roads na Wote wale ambao walikuwa wanafanya kazi nao walikuwa wanafanya kazi nzuri hadi Kanaani. Nao hawa viongozi wetu, Gavana Wavinya, naibu wake na wote.
Tumeanza kuona nuru katika giza, na basi Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kaunti yetu ya Machakos na viongozi wote na kazi yote ambayo wameanza kuifanya siku ya leo na
Wapi makofi na bado haitoshi?